Klabu za soka za wenzetu nje ya mipaka ya Tanzania, nazungumzia klabu kubwa mfano Chelsea, Manchester United, Liverpool, Real Madrid na timu nyingine zote ambazo ni kubwa kule barani Ulaya. Wana mfumo mzuri sana wa kuweza kuhakikisha kwamba wapenzi pamoja na mashabiki wananunua jezi ambazo ni original, lakini pia kuna matawi ama kuna maduka ambayo jezi hizo unaweza kuzipata kiurahisi zaidi. Kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, biashara ya jezi kidogo sio nzuri sana ama haikuwa na ukubwa kiasi hicho, na nafikiri pia inahitaji nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kuhusiana na ishu za jezi, lakini pia timu inatakiwa pia kuweza kujua kwamba mauzo ya jezi ama watu kununua jezi ina faida kubwa sana kwa upande wa timu. Sasa kwa Bongo wanachama pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga walikuwa wanasema kwamba hawawezi kabisa kuweza kununua jezi hizo ama walikuwa hawawezi kwenda uwanjani na jezi za Yanga kwa sababu klabu ilikuwa hainufaiki moja kwa moja na mauzo ama matokeo ya pesa ambazo walikuwa pengine wanaweza kuweza kununua jezi hizo. Mshindo Msolla tuko naye hapa, anatoa ufafanuzi na namna ambavyo sasa mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga kwa sasa hivi watakavyoanza kufaidika, lakini pia amewaomba sasa kwamba amewataka wasije uwanjani bila kuvaa jezi ama waje uwanjani wakiwa wamevalia jezi hizo ambazo zitakuwa ni original. Voice Kitaa TV imekukutanisha leo live na Mshindo Msolla. Mshindo,
Kwa sababu ukinunua zile jezi ambazo tayari zipo nje ya hizi mbili hapa, utakuwa umeshapoteza na utakuwa wewe klabu yako pendwa kuihudumia. Baada ya kusema hayo, nisiwachukue muda wenu mrefu, ni kwamba tumejipanga, miezi mitatu haijakamilika, lakini tumeonyesha dira, nataka tuelekee wapi. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wanachama na wapenzi wa Yanga kwamba maelekezo yote ambayo kamati ya hamasa na kamati ya utendaji tumekuwa tukiyatoa, wananchi na wapenzi wamekuwa wakishiriki kikamilifu. Mfano rahisi tu ni hii wiki ya mwananchi, nadhani wote ni mashahidi, nchi nzima shughuli zinaendelea, nchi nzima kila mmoja amejitokeza na kila mmoja anahakikisha kwamba kwenye eneo lao kuna shughuli moja au jingine, na kama alivyosema mkurugenzi wa SportPesa, basi hata yeye kwenye tawi lake pengine alikuwa amesinzia, sasa ile hamasa imerudi na wanarudi tena kuihudumia klabu. Kwa hiyo ni jambo jema, lazima tuendelee nalo. Klabu tumefurahi kwamba shughuli imefanyika vizuri, na kama nilivyosema, basi sisi kama uongozi tumejitahidi kusajili wachezaji kulingana na mahitaji ya mwalimu. Hakukuwa na mahitaji ya mtu yeyote, mjumbe wa kamati, na hakukuwa mtu wa kati. Mazungumzo yalikuwa wazi, aliyowahitaji amewapata, na hata juzi baada ya kuona kuna mapungufu aliyehitaji striker ambaye tayari ameshafika na yuko kambini. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama wale wachezaji na benchi la ufundi watapata support ya kutosha, manake mahitaji yao yote wayapate, watafanya vizuri.
mwenyekiti wa klabu ya wananchi, klabu ya Jangwani, naizungumzia Young Africans, Yanga Sports Club. Huyo ni Mshindo Msolla ambaye ameweza kuzungumza, na ndivyo mambo ambavyo yanakwenda. Lakini pia nikukumbushe, jezi original ya Yanga inauzwa kwa shilingi 35,000 za Kitanzania kwa kipindi hiki. Nafikiri kwa namna ambavyo watazipromoti itaingiza pesa nyingi ama watauza jezi nyingi sana kwa kipindi hiki, lakini kadri muda ambavyo unazidi kwenda pia nafikiri kwa bei hii sidhani kama watu watakimbia sana kwenda kuzinunua, lakini kwa kipindi hiki cha mwanzo lazima watu watazikimbilia sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na muonekano wa kijani pamoja na ule muonekano wa njano. Kwa hiyo unaweza kutembelea kwenye maduka ambayo yanapatikana jezi hizo na kuweza kupata jezi ambayo ni original, lakini pia ukaisaidia klabu kuweza kuingiza mkwanja ama kuweza kunufaika zaidi kupitia kwenye mauzo ya jezi ambazo utakuwa unanunua ama jezi ambayo utakuwa umeinunua. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Yanga imeweka utaratibu ambao utakuwa ni mzuri wa namna ya klabu kuweza kufaidika Na mauzo hayo ya jezi. Oh yes, utakuwa na maoni kwenye hili, basi usisite, mimi nakuachia nafasi ya ama nakupa fursa ya kuweza kutuandikia chochote ambacho kile umeweza kukisikia kulingana na taarifa ambavyo umeweza kuisikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini pia ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu, mwambie ajiunge na sisi kwa kusubscribe, lakini pia unaweza kutangaza biashara na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV ama kukuza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Mimi nakutakia wakati mwema.